Your Excellency, Rais wetu, Deputy Rigathi Gachagua, viongozi ambao wako hapa mbele, ak biikab gaa chebo Baringo. Naona hivi nafasi ni akatak tugul en chamgei kokeny. Ilosunot Jeiso. Asante. Ya kwanza, mimi nimekuja kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa kama hii kupatana na nyinyi watu wa na shughuli hii ambayo ni ya maana sana na kuwapatia mapato, na vile mmekwama na hii shughuli kwa miaka mingi, mkitualika kila mwaka, sisi tunapata fursa ya kukuja na kushirikiana na nyinyi. Tunapeleka hii mbuzi mpaka kule kwetu Kericho. Ingawaje mashamba sio kubwa sana, hakuna mahali ya kuchukua mingi, lakini tunachukua kiasi, tunapata Christmas nzuri na nyinyi watu wenu pia
wanafaidika. Your Excellency
Rais, mimi nashukuru Mungu kwa sababu wakati nimekaa hapo nimekumbuka mambo mengi sana. Moja ya ile maneno nimekumbuka ni kwamba
hivi tu majuzi, unajua sasa hivi tumekaa tumekuzoea mpaka ukiwa rais, mpaka kuna maneno tumesahau. Hivi majuzi hema ya hapa mbele ilikuwa imejaa na watu wamesononeka na wako na wasiwasi sana, sababu wewe ulikuwa naibu wa rais, wewe ulikuwa naibu kwa jina tu, lakini maneno yako ilikuwa ngumu sana wakati huo, hata kukuwa na marafiki,
hii kupata watu wa kukuja kwa shughuli kama hii ilikuwa tabu.
Nyinyi mkikumbuka,
sijui kama wananchi wanakumbuka, wakati huo ulikuwa hata kuonekana karibu na yeye ilikuwa shida. Wacha saa hii ambaye kila mtu anataka kukaribia. Ndio mimi nakumbuka hata huyu nilikuwa nakuja Chelugui namwambia, ingawaje alikuwa waziri, alikuwa amekaa ile kiti ya mwisho huko, anaogopa kupigwa picha. Kazi ziende. Kama alikuwa amevaa kofia aweka chini hivi. Maneno ilikuwa ngumu sana, lakini siku ya leo, sababu Mungu ni Mungu, sisi tunakuja na tunashukuru yeye kwa sababu sasa tumerudi hapa. Kama wewe umepata fursa ya kutumikia taifa ya Kenya kama rais wa tano. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hiyo. Ya pili, Your Excellency, mimi najua na nimesoma ile plan ambaye tulisign na tukatia mkataba na kaunti zetu zote 47 nchi ya Kenya. Mimi nikisoma hiyo plan najua hii ni masiku ya mwisho sisi tukifanya goat auction hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu ukisoma ile plan ambaye tulipeana sisi kama Kenya Kwanza, tulizungumzia sana mambo ya value addition mpaka kwa mifugo na wanyama kama hawa. Tukasema mambo ya kuwauza kwa jua hivi, hii ni mambo zamani. Tutakuwa tunafanya value addition vizuri, wanachinjwa, wanawekwa packaging vizuri, wanauzwa mpaka nchi ya ng'ambo, au wananchi
badala ya kupata hiyo shilingi 10,000 sijui na ngapi, wapate hata mara tatu ama nne ya hiyo pesa ambayo inapatikana. Na mimi najua hiyo mpango, sababu sisi ndio tuko bunge na tunaweka sahihi. Hivi karibuni,
Rais, tutakuwa na mpango mzuri ambayo utazungumzia. Unajua Rais, mbuzi ambayo imelishwa Baringo imekula manyasi mzuri na matawi kama hii, sio mbuzi ya kuuza 15,000. Mbuzi ya 15,000 pengine ni ile ya Sudi ya pale Langas ambayo imekula makaratasi ya town, sio hii ya Baringo. Hii ya Baringo ni mbuzi ambaye ukichinja na uweke kupeleke supermarket kule ng'ambo, wazungu wanatupatia hata 50,000
na watu wa Baringo wataweza kutajirika.
Na hiyo iko katika plani yetu. Na mimi najua,
kwa hivyo Rais, hii ni masiku ya mwisho mwisho tukifanya hii mipango ya kuuza kwa jua mambo zamani, na tunakushukuru. Kwa hivyo Rais, ya mwisho mimi nakwambia wewe ujikaze, utie bidii. Mimi najua tunakupigia pigia kelele kidogo kidogo, lakini unajua tunakupigia kelele sababu sisi tunakujua na tunajua ni nani tulichagua. Ingekuwa ni mwingine hapo kwa hiyo kiti, tungekuwa tunapiga tu magoti na kusema Mungu, ona kile itafanyika. Lakini kwa sababu sisi tunajua tulichagua mtu ambaye
anajua, anajipanga na anajua kutekeleza yale ameambiwa. Uturuhusu tu tukuambie shida zetu vile ziko, ya barabara, ya maji, kazi kwa vijana, wewe upambane nayo mpaka hiyo mipango yote iweze kutimia. Unajua Rais, wewe vile huwa unafanya kazi unanikumbusha kuna mkimbiaji alikuwa anaitwa Asbel Kiprop. Ya mwisho tu Rais, usinifukuze hapa, unajua nimebeba pesa mingi pia, kwa hivyo uniruhusu niongee kidogo kidogo. Wale walikuwa naongea ni nilikuwa nasema Rais, kuna mkimbiaji anaitwa Asbel Kiprop, alikuwa anakimbia ile mbio ya 1500. Wale walikuwa mafano wake wanajua
Yeye alikuwa akianza kukimbia ile lap ya kwanza na ya pili, watu walikuwa wanakufa moyo, wanasema, "Oh, hataweza." Lakini kufikia lap ya tatu na ya nne, anatoa nguvu kabisa mpaka anatoa ushindi. Vile mimi nimekupima, vile wewe unafanya kazi yako, wewe pia ni kama tu huyo Asbel Kiprop. Mara mingi ukianza kazi, watu wanakudharau, wanasema, "Oh, ni kama itakuwaje, itakuwaje." Hata wakati ulikuwa unaanzia hii kitu ya rais, si watu walikuwa wanacheka cheka, wanasema, "Huyu kweli atafika?" Lakini si alifika? Kwa hivyo mimi najua hata kwa hii kazi, vile umeanza, unapanga panga kidogo kidogo, watu wanasema nini, hii haijakuwa tayari, itakuwa, lakini mwisho utatufikisha pale ambapo ulituahidi tuweze kupata matunda mazuri ya uongozi wako. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Basi wacha niulize sasa gavana wetu Bwana Cheboi akuje mbele aongee, alafu.